Possible means.
Huku hayo yakitarajiwa, basi vile vile bunge la taifa linatarajiwa kurejelea vikao vyake hapo kesho baada ya likizo ya wiki 3 ambayo ilitokana na uvamizi wa majengo hayo kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha 2024. Kwa mujibu wa Spika Moses Wetangula, bunge linakadiria uharibifu wa kima cha shilingi milioni 94. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Wiki 3 baada ya ulimwengu kushuhudia matukio ya kihistoria nchini Kenya ya uvamizi wa majengo ya bunge kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, Bunge la Taifa Jumanne linarejelea vikao vyake baada ya kulazimika kwenda likizo kwa kilichoarifiwa kutoa fursa ya kutathmini na kurekebisha uharibifu uliotokana na uvamizi wa makao hayo.
The damage cost as assessed by our insurer was about 94 million Kenya shillings. That is the damage we suffered. We had insurance cover, so the insurance is taking steps. Work has started.
Vikao vya Bunge la Taifa vikitarajiwa kuangazia kiini cha kwanza cha maandamano nchini, kikiwa mswada wa fedha ambao licha ya kuwa ulifutiliwa mbali na Rais William Ruto kwa kuirejesha bungeni pamoja na mapendekezo ya kuondoa vipengee vyote, ni sharti uidhinishwe na wabunge.
That memorandum and rejection will also be part of the business of the House. Remember that under our standing orders, when the president sends a memorandum of that nature, any member who wants to overturn that memorandum or any provision therein must garner two-thirds of the members of the House. That's about 233 or thereabouts of members.
Aidha, suala la mageuzi kwenye tume ya uchaguzi IEBC linatarajiwa kuangaziwa. Spika Wetangula akidokeza kuwa jopo la kuwateua makamishna wapya wa IEBC litachapishwa wiki ijayo na kutoa fursa ya shughuli ya kupokea maombi na kupigwa msasa kwa wanaonuia kuhudumu kama makamishna wa IEBC.
By the close of the week, we should have the selection panel list ready to be sent to the president to appoint a chairman out of them, and the rest be gazetted not later than Tuesday next week to start their work.
Mageuzi kwa tume ya uchaguzi IEBC ni miongoni mwa masala ambayo yamearifu misukumo ya waandamanaji, ikizingatiwa kuwa ilivyo sasa IEBC haina makamishna afisini baada ya wanne kujiuzulu na watatu muhula wao kukamilika, wakiwemo mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna Boya Molu na Abdi Guliye. Jeff Kirui, KTN News.
Azma ya uwenyekiti wa tume ya